Alright, inakuwaje watu wangu wa nguvu kama kawa kama down wako African Platform TV, na tuko leo tumejaribu hapa Jacaranda na tuko nataka kufanya mahojiano kidogo na mtumishi wa Mungu ambaye tutaweza kumpa nafasi aweze kujitambulisha, kwa maana tumeona kuna mengi yanaibua kuhusu nchi ambapo kuna viongozi wanapoteza nchi hawaelewi, lakini kama nabii ambaye ametumwa na Mungu, tunaomba kutoka kufahamu kutoka kwake, at least tujue nchi inaelekea wapi na tumekosea kutoka nchi. So mtumishi wa Mungu, karibu basi, tunaomba tu uweze kujitambulisha kwa heshima.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jane Kamau na nimeokoka, nahubiri na kanisa la Anglikana Kenya International Christian Church.
Hebu mnaweza
But kwa wakati huu siko kwa msingi wa kanisa, niko peke yangu, inajulikana kama International Church, tukiombea nchi yetu tukiwa na wamama na wazee wale wametoka kuomba sababu ya nchi yetu kulingana na vile iko.
na tu Sauti iko chini bro. Nitakuwa niichukue mimi.
Mtumishi wa Mungu, tumeona ukitrend sana kwa vyombo vya habari, especially ile story ya moto, na vile tumekuwa hapa tumekusikiza vile unavyoongoza Injili, especially vile nchi tuko hatuko vizuri. Je, kama mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuonyesha unahisi ya kwamba nchi tumekosea wapi?
Nchi yetu mahali tumekosea, ya kwanza kabisa tulianguka, kanisa ikakosa kusimama kama na sauti moja watetee nchi.
Wacha tu nichukue hivi.
Maana ukitazama wakati kanisa litaondoka, nchi haiwezi simama. So mahali tulifail kwanza ni kanisa, ikawa kila mtu anasimama na dini, mwingine anasimama akisema hivi, wengine hivi. Kama tunaweza kama kanisa tukuje pamoja, najua uponyaji wa nchi utapatikana.
Tumekuwa tukiona baadhi ya makanisa haisimami na viongozi wetu wa nchi na kuna makanisa kiana anapewa ile heshima na president, lakini kuna baadhi ya makanisa haziendi. Hii mgongano, kuna yale inasababisha nafikiri ni nini inaendelea?
Ili inaendelea wakati huu, watu wengi wamefunguka macho, wakaona Kenya vile kuko, wakaanza kublame president. Na shida haikuwa na president, shida ilikuwa na our seniors, wao ndio walifail, hawakutaka kupeana mwelekeo mzuri. Sasa saa hizi wanapanga our president and he is not there, want to be blamed because they failed, so wanakam when it is too late. Now what I can say is this, maombi itaweza rejesha nchi yetu mahali pake, maana kanisa lilianguka hata kanisa wakajaribu na mgongano mkubwa sana, maana wengine wanasema hivyo, lakini wakifika pale mbele unapata sasa wanasahau ile kazi walikuwa wametumwa, wanaanza sasa kujali mambo mengine, wanasahau kujali wale watu wanaohudumia hapa nyuma, wanakosa kujali taifa litakaa namna gani.
Hata kama sasa nikupandisha kwa sauti kidogo. Ongea sana kama sauti alafu angekuwekea na mic. Hii kamera yenyewe.
Mtu anapata anaona tu mambo yake, anasahau na kuona vile nchi na wale watu wanaoongoza wataishi namna gani. Sasa wito wangu kwanza, ile mwito wangu niko nao ni watu wote wa dini waingie kwa mwili wa Kristo, tuweze kuhubiri tukiwa pamoja without churches, tuanze kuhubiri mwili wa Yesu Kristo na tutetee nchi yetu, maana maombi ndio itasimamisha nchi yetu, sio maandamano, sio kanisa kupigana hapa na pale, sio kuwa na majina. Kile kitu itasaidia ni maombi peke yake, ya hiyo ndio itaponya nchi yetu.
Kiongozi wetu ambaye ndio rais, kabla hajaingia madarakani ni mtu mcha Mungu sana, mtu anapenda kanisa. Lakini tukiangalia ndani ya serikali yake, wa baadhi ya marafiki zake ama wale watu ambao wako chini yake wanapinga sana kanisa. Jambo hili kama mtumishi wa Mungu unapoliona, unahisi unalichukulia kwa njia gani?
Kuna mambo yaliendelea, bado mimi niko tu pale kwa kanisa, sababu wakati mtu anakuwa ni mtoto wangu wa kiroho, ninafaa kumuongelesha na kumuelekeza njia. Wakati anapopotea, ninafaa kumwambia na hapa unapotea njia, lakini they kept quiet, wanakuja kuongea when it is too late. Mimi shida kubwa ni kanisa lilianguka, it is not the president. Kanisa ndio ilianguka. Wakati waliona amepoteza mwelekeo, wakati huu ndio wangemrudisha line. Wanakuja kumrudisha line, saa ile mambo imeharibika. Kwa hivyo kanisa ndio ilianguka na ikaanza kublame the president. Yeah.
So kulingana na wewe na opinion yako, do you think like the president ako right kwa position yake, kwa kile anachokifanya?
Sasa sikunja.
Hayuko sawa, sababu aliachwa peke yake, akawa wale watu walikuwa wanamuombea waliondoka.
Sauti hata inarudi. Ilikuwa ni bado juu.
Wakaanza sasa kuwa kama maadui wengine, hawastaki kusimama tena. Kwa wakati huu ile kitu inaweza saidia our president ni watu wasimame wamuombee, tumuombee msamaha, tumuombee urejesho na tumuombee Mungu amsimamishe ndiye aweze kulead this country. Maana ukiangalia vile kuko kweli kumeharibika, kuna roho ilikuja ikaachiliwa ya rejection. Kila mtu, hakuna mtu anataka kumsikia. Even ukiwa una sermon yake, hakuna mtu anataka kumsikia. Kuna spirit ya rejection iliachiliwa kwake. So what I can say is this, let us unite together, tumuombee akubalike, aendelee kutawala. Miaka yake ikifika, Mungu atajua what he will do next. But kwa wakati huu vurugu haitasaidia. Kanisa lisimame limuombee. Hayuko kwa mwelekeo mzuri.
Kama nabii mtumishi wa Mungu, siasa ambayo inaendelea mlima sasa, je, kama wewe mtumishi ushaonyeshwa kuhusu siasa ya mlima?
Mlima kuna shida. Shida yenye imekuwa kwa mlima, wakati walipigania uhuru, waliambia Mungu, mimi sijui ndio nimesikia Roho wa Mungu akinena
Umesikiza?
ati watajengea Mungu madhabahu, wakakosa kujenga yale madhabahu, wakaendelea kama kawaida. Na wakati una make covenant na Mungu, ataishi miaka 100, ataishi akidai kwa uzao. Sasa mlima watoto wanateseka, shida sio watoto, ni mababa zetu hawakujengea Mungu madhabahu. Na ile kitu ninaongea kama nabii, waache kudanganya the former deputy president ati atapata kiti kwa wakati huu. Pia yeye kama anataka Mungu tu ahurumie mlima, waanze kusimama. Sasa watu wa mlima waache siasa, waanze kufikiria vile watajenga wale madhabahu waliambia Mungu watamjengea. Wakijenga hao madhabahu, sasa wakuje ground waanze kuomba kura. Lakini kwa wakati huu wasipojenga yale madhabahu, mlima utaenda ukimalizika, na mahali wako sio pazuri hata saa hii. Kuna mambo yanasikika pale yanaweza happen vibaya sana kwa mlima. So my call ni wajengee Mungu madhabahu waliomwahidia na mlima utakuwa. Yeah.
In short, mlima wa repent.
Warepent na waache kuongea siasa zenye hazina mazao, waongee na sauti moja, wawache kugawanika, wajengee Mungu madhabahu and then wakuje nchi na wa Mungu atakubali kuwasikia.
Tukirudi nyuma kidogo, mtumishi wa Mungu, na hii serikali tuliyo nayo, wengi wanalaumu sana jamii ya mlima ambayo wanasema kama hii jamii ilipigania pakubwa sana huyu rais kuwepo, na kuna jamii zingine ambazo zilikuwa against ambazo sitaweza kuzitaja, na hivi leo watu wanasikia mlima, watu wanaambia huyu rais si mzuri.
Ndio.
Sasa wale waliokuwa ndio kama wanapinga, ndio leo hii wanampigia makofi. Kitu kama hii, mtumishi, unapokuwa umekaa chini unaona kitu kama hii inaendelea chini ya mbele ya macho yako, unaifeel vipi?
Ile kitu inafanya ninasikia machozi mengi sana, maana wakati wanaanza kuzozana, wale watu wa chini wao wanaitwa Wanjiku ndio wanateseka. So unapata maisha inaenda juu sana, maana imefika kila mtu anavuta na upande wake, mwingine anavuta upande wake. Unapata huku chini hakuna kitu imefikia wananchi wa Kenya. So ile kitu mimi nitawasihi ni wakuwe na sauti moja, warekebishe, maana wanajua mahali walifail, warekebishe, wakuje pamoja. Na corruption imekuwa juu sana kila mahali in Kenya, judiciary iko corrupted. So wakuje mahali, wakuje pamoja na sauti moja, na tukiendelea na maombi haya, Mungu alinituma niombee taifa, niunganishe wamama wote tuombee taifa. Kwa hakika tukisikika, Mungu ataponya nchi yetu ya Kenya. Na jambo lingine Mungu anataka tufanye katika nchi ya Kenya, kunakuwa na uchaguzi. Wakati kunakuwa na uchaguzi, kunakuwa na umwagikaji wa damu. Kuna ufunuo wa Roho Mtakatifu amekuwa akiniongelesha. Hii Kenya ilikombolewa na umwagikaji wa damu, na hayo madhabahu inaendelea kudominate in the country. Hakuna mtu ameweza kusimama kucancel hii altar ya kuchukua ushukani, na ndio unaona kila wakati kukiwa na election lazima kumwagike damu, maana utawala ulichukuliwa na damu. So wakati utawala una rotate, lazima damu imwagike, maana yale ni madhabahu.
Na huyu jamaa kuna mwenye anaekanga hapo.
So mi mwito wangu kwa watu wakusanyike pamoja kama watu wa mlima kwanza, tutolee Mungu dhabihu, ajengewe madhabahu yale walielezeana, arudi watu waungane pamoja, wacancel haya madhabahu ya mwagikaji wa damu, And then wakuje pamoja na upendo na Kenya yetu itasimama, na wakuwe wakiongea na sauti moja, na kwa kanisa watu waondoe udini, maana kama kuna vita iko kwa makanisa, unapata wachungaji ni vita kila wakati, wale wadogo wanapiga wale wakubwa, wale wakubwa wanadharau wale wadogo.
Nataka Si washatoka saa hii. Hiyo ndio na pale state pia kuna mwingine alikuwa anauzia hapo, sijui kama kuna mwenye anauzianga hapo state hapo. Ni kando, si kama hapo enda.
Mimi wito wangu ni kanisa iongee na sauti moja. Hakuna mtu ako na Mungu mkubwa kuliko yule mwingine. Hata kama uko na jina, kumbuka kuna wakati hukuwa na hilo jina, Mungu akakuhurumia akakufikisha pale. Ni vizuri wewe uko na macho yanaona mbele, kubali kuonea wale wengine na usiwamalizie, usiwamalize. Wacha pia wao wasimame wahubiri na waombe Mungu na moyo mmoja na roho moja.
Katika hii mgawanyiko pia tunaona ya kwamba kweli sijui ni kwa nini upande wa Kristo, upande wa Kristo tunaona church ndio kunapelekwa siasa, lakini upande wa ndugu zetu wale wengine Muslim hatujaiona mwanasiasa anapeleka siasa pale. Kama anaenda pale ni kwa ajili ya ibada, anaondoka. Lakini kwa kanisa zetu ambayo unapata siasa inapelekwa, una feel ni Mungu ametuachilia ama ni nini?
What happened? Kanisa lilitekwa. Kuna ufalme uliingia ukateka kanisa. So pale sio madhabahu ile ilikuwa ya kwanza.
Unaweza tufafanulia maybe tumetekwa kivipi?
Kutekwa ni ardhi hivi, unapata watu wanafanya vile wanataka, ila wako kwa madhabahu, wanaongea vile wanataka, hawaheshimu madhabahu tena. So unapata yale madhabahu, hata mwanasiasa akifika pale hayaheshimu, sababu wao wenyewe wenye wako pale waliingiza siasa na wakawa na ile damu ya usiasa ndani yao. So altar ina attract chenye ina lead pale. So kuna ile roho ina attract pale, na ndiposa wakisimama, sababu kuna roho ya hiyo ya politician, ya political pale, unapata wale wanasiasa hawaogopi. So kanisa haliko vile lilikuwa. Hiyo ninaongea nikiwa ndani ya roho sana. Kanisa haliko vile lilikuwa. Kanisa liliondoka mahali pake na likaacha serikali linateseka, na ndio haliheshimiwi. Lakini ukikaa madhabahu yanaheshimika, utapata mwanasiasa atakuja asome ibada na aondoke bila kupiga siasa, akuja kama mshirika wa kawaida. Na ikawa watu wa kanisa wakawa wanaabudu hao, wakasahau kuabudu Mungu. So mtu akiingia mahali aone anaabudiwa, na wakawa wanaongozwa na tamaa sana, so wanamwabudu ndiye awache pesa pale, wakasahau madhabahu, wakaanza kuabudu wanasiasa. Mimi ile kitu naweza waambia waache kuabudu wanasiasa, waendelee kuabudu Mungu na waheshimu madhabahu ya Bwana.
Maybe tu tukimalizia mtumishi, hii nini umeanzisha, umeanza kuombea nchi. Tunakuona leo uko Nairobi, especially hapa Soweto. Hii unapanga kuiendelea hadi wapi? Na je, una mpango wa kuzunguka maybe nchi nzima? Na kama una mpango wa kuzunguka nchi nzima, ni changamoto gani unapitia unahitaji maybe mtu akusupport vitu kama hizo?
Ile kitu mwito uko pamoja na hiki kitu cha Women Interceding, tuko na mwito wa kuzunguka all 47 counties tukiombea maeneo, na kwa wakati kama huu tulikuwa Nakuru, tukaenda Murang'a South, tukaenda Nyeri na tukaenda Ruiru Stadium 3 days. Sasa tuko hapa Nairobi Jacaranda Ground. So tukitoka hapa, Mungu ndiye atatuongoza mahali pengine tutaenda. Zile challenges zinakuwa kuunganisha na kutayarisha mkutano kama huu unatumia pesa mingi sana. So ninakuwa nikiomba well wishers waweze kutusaidia ndio tuweze kusimamisha mikutano. Juu unapata mkutano kama huu unatumia milioni na pesa. Kuunganisha mkutano siku 3 siku 2 sio pesa kidogo. So my call ni watu, kama kuna mtu anaweza support this ministry, si tuende kuomba tu. Kuwe mtu anatusimamishia kila kitu, analipa bills, si kazi yetu ni kuingia kuomba, tunaweza furahia sana.
Message yako kwa serikali
Mimi ujumbe wangu kwa serikali ni kwamba tuungane pamoja, wale wako pale juu tupendane, tuondoe corruption, tukubali kukalia viti zetu na heshima, na tuheshimiane, wale wako juu na wale wako chini waheshimiane. Na call yangu ni kuwa kwa wananchi, maandamano haitaleta suluhisho. Tuache kuandamana, tukubali kusikizana, tuelewane, na our president akubali kurahisisha hii mizigo, maana imekuwa mingi, aangushe kodi, maana watu wengi wanateseka. Ukienda kule industrial area, kampuni zote zilifungwa.
Na ukiongea na wao unasikia kodi imekuwa juu sana. Mi mwito wangu ni wakubali kuteremsha kodi na maisha yataenda chini na kila mtu ataweza kusimama. Yeah. Asante.
Lakini kabla tujamaliza, naomba tu
Mm. Eh,
tuombe.
tuombe.
Nisifunge mwaka hivyo tu.
Eh.
So sijui kama tutakata hizo, but yangu naweza acha.